Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala akatuafikisha kuwepo hapa darasani kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya Jumatatu baada ya swala ya magharibi, na tukiwa tunaendelea na mkarara wetu huu unaohusiana na sifatu aljannati wan nar, sifa ya pepo ilivyo na moto ulivyo, na tunaondokea ukurasa namba 7 kwenye mlango unaosema sifatul janna, sifa ya pepo. Kwenye mlango huu tutaelekezwa kwa mukhtasari namna ya ile pepo ilivyo, lakini kama tutakavyokujaona kwa upande wa hadithi, hata uambiwe siku zote utakazo kuwepo hapa pepo iko hivi iko hivi, siku ya kujaiona utakuwa kama hukusikia, kwa sababu vile ulivyokuwa ukidhania havifanani kabisa. Pengine kwa uzuri wake itakuwa labda kama ikulu ya Marekani, kwa uzuri wake labda itakuwa kama pengine nyumba ya fulani, si chochote si lolote, au ni mambo yasiyo ya maana. Dunia ikiisha yote Mungu atayavuruga yale majengo ya pepo yakurubishwe ili wenyewe waingizwe, kama tutakavyokuja kuona huko juu ya namna ya watu watakapokuwa wanaelekea peponi, watakuwa na sifa gani, watakuwa wamegawika makundi mangapi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifatul janna, sifa ya pepo. Kwanza tukumbuke, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, jala al-akhirata, ameifanya akhira miadan, kuwa ni miadi, la ya'lamuhu illa hu, asiyejua yoyote hiyo isipokuwa yeye mwenyewe, kwamba hiyo ndio siku ya miadi, siku ya kukutana. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, jala al-akhirata, ameifanya akhira miadan, kuwa ni miadi, yani maagano, la ya'lamuhu illa hu, ambayo hayajui mwingine kama si yeye. Wajala alqarara fiha masirani, na akafanya makazi ndani yake ni marejeo mawili. Wala thalitha lahuma, wala hakuna marejeo ya tatu, wala thalitha lahuma, wala hakuna marejeo ya tatu kwa mawili hayo. Marejeo yatakuwa ni mawili, wala hakuna la tatu kwa mawili hayo, kwa maana kuna siku likaja la tatu. Imma fi naimin mustamirin, ima mtu atakuwa katika neema yenye kuendelea, yani ya kudumu. Wa imma fi adhabin alimin, na ima atakuwa katika adhabu yenye kuumiza. Ndiyo marejeo ya akhira, hakuna la tatu, kwamba likashirikiana na mawili likawa la tatu. Wa inna samia, na hakika mwenye kusikia, min awsafi aljanna, sifa za pepo, wa ma fiha, na yaliyomo ndani yake, minan naimi, katika neema mbalimbali, wasururi, na furaha zilizokuwemo ndani ya pepo, kwamba hakuna kuchukia tena. Yufni umrahu, ataumaliza umri wake, taliban ma fiha, kwa kuyatafuta yaliyomo ndani ya pepo. Taliban ma fiha, kwa kuyatafuta yaliyomo ndani ya pepo, yani akayapate na yeye. Zahidan, atakuwa ni mwenye kupa mgongo, an kulli ma yub'iduhu anha, kutokana na kila linalo mweka mbali na hiyo pepo. Atakuwa hata ule muda wa kwenda kutizama mpira hana.
Kwa sababu atafikiria umri wangu ukija ukiisha ninaangalia mpira itakuwaje. Ni suul khatima. Watu wengi washakufa kwenye mipira. Nilikuwa nikiwakataza kule kaskazini watu kucheza mpira, wanapoteza muda. Mtu anadumisha wakati fulani aweko mahali fulani. Basi wawili wamekufa kiwanjeni, kawa hana kauli mtu kutoka wapi? Kiwanjeni. Sasa si hatari hiyo? Angekosa ile kauli darasani, je, angelikuwa kwenye ukumbi gani? Sasa ndo tunasema wa inna samia, na hakika mwenye kusikia, min awsafi aljanna, sifa za pepo, wa ma fiha, na yaliyomo ndani yake, minan naimi, katika neema, wasururi, na furaha, kwamba peponi kuna mambo ya kufurahisha tu tutayaonaona kwa hapa duniani kupitia maneno ya Mtume. Mungu akatuonyeshe dhahiri huko peponi kwenyewe. Mtu kama huyu yufni umrahu, ataumaliza umri wake wote, taliban, hali ya kuyatafuta, ma fiha, yaliyomo ndani yake, kwa kufanya mali njema. Zahidan, atakuwa ni mwenye kuipa mgongo dunia, an kulli ma yubiduhu, kutokana na kula yatakayomweka mbali yeye, an kulli ma yubiduhu, kutokana na kila yale yatakayomweka mbali yeye, anha, kutokana na hiyo pepo. Na hatukusudii kuitafuta pepo kwamba usifanye kazi. Kazi ni katika ibada. Naweza ukafa kwenye kazi na ukafa shahidi, nategemea ulikuwa unafanya kazi gani tu, lakini ukusudie kwa kazi hii na niko kwenye ibada, nichunge misingi ya kiibada, nipate riziki ya halali, nisaidie maisha mimi na wale wanaonilazim na wengine. Tumefahamiana eh? Sije ukakaa msikitini ikawa hutoki ndo ukasema kwamba ndo natafuta pepo pekee. Jishughulishe, shughulishe, fanya sababu. Tumefahamiana eh? Usipoteze ule muda tu kwamba mwenyewe muda huu unakuwa ni wa kudumisha, kama walivyo watu wengi wana muda maalumu, huu hakosekani hapo. Ikifika mahali fulani muda kama huu, kamwangalia anacheza drafti, anacheza karata, bao, ule mchezo wa ujinga zaidi wa majiti ule. Tumefahamiana. Mwanamume mzima unaitwa baba, umekamata jiti unarusha gololi sijui nini, na michezo mingi ndo mnaijua nyie kwamba mtu darasani hayuko, lakini anadumisha mahali pale na anakuwa ni nyota wa kikao kile. Kama hajaenda basi watu hawaridhiki vizuri. Sasa walaqad wasafa Allahu ta'ala aljannata, na hakika ameisifu Mwenyezi Mungu pepo, wama fiha, na yaliyomo ndani yake, fi kathirin min alayati, katika aya nyingi tu, lakini hatuwezi tukazileta kwa pamoja, zitakuja kidogo kidogo huko mbele kwa mujibu wa mlango husika. Walaqad wasafa Allahu ta'ala aljanna, na hakika ameisifu Mwenyezi Mungu mtukufu pepo, wama fiha, na yaliyomo ndani yake, fi kathirin min alayati, katika aya nyingi tu. Kwanza, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, mathalul jannati allati, mfano wa sifa ya pepo ambayo wuida almuttaqun, imeandaliwa kwa wenye kumcha Mungu. Kwa lugha fupi, wenye kufanya maamrisho yote kwa kadiri yawezavyo na wenye kuacha makatazo yote. Kwenda kuingizwa peponi hakuna njia mkato, ufanye mema, ujikataze mwenyewe kwa yale mabaya aliyo yakataza Mungu, bila kushatishwa kwamba labda kusubiri mpaka uje upigwe, kwa hiari yako mwenyewe. Mathalul jannati allati, mfano wa pepo ambayo, yani mfano wa sifa ya pepo ambayo waida almuttaquna, wameahidiwa wale wacha Mungu. Fiha anharun, ndani yake muna mito, mimmain, ya maji, Ghairi asinin, yasiyoharibika, hayahitaji kutiwa dawa hayo. Tumefahamiana eh? Fiha anharun, ndani yake muna mito, mimmain, ya maji, ghairi asinin, yasiyoharibika, kwamba labda ikaweko siku yakafanya magamba au yakafanya mwani au yakanuka. Tumefahamiana? Kwa sababu maji ni nini? Uhai. Maji ni asilimia kubwa ya mwanadamu maji. Mgonjwa kama tatizo lake ni maji, hafumbui jicho, akisha kutiwa maji anaweza kufumbua macho na kusema. Mnasema? Kwa hiyo ndo Mungu akayataja mwanzo haya. Wa anharu min labanin, na mito ya maziwa. Mito hiyo sio mmoja, eh? Tumefahamiana. Mito ya maji yasiyoharibika, lakini vile vile wa anharu min labanin, na mito ya maziwa. Usije ukauliza ng'ombe gani hao. Peponi kuna gombe moja tu hilo tutakuja kuliona linaitwa Balaam, gombe kubwa hilo. Tumefahamiana, liko mbele huko tutaliona, linaitwa Balaam. Gombe kubwa kweli kweli hilo, tutakuja liona linakula nini. Hujapatapo kuliona gombe hilo. Wa anharu, na mito, min labanin, ya maziwa, lam yataghayyar taamuhu, ambayo haibadiliki ladha yake, kwa labda yakaharibika yakaja yakawa makali yakanuka. Mungu anajua wapi yanatoka. Kwa dhahiri ndo tumeona kule mito hii ya peponi inatoka chini ya arshi, lakini zaidi tutakuja kuambiwa kwenye hadithi huko zilizo sahihi. Tumefahamiana hapo eh? Wa anharun, na mito, min khamrin, ya ulevi, ladhatin lisharibina, wenye ladha kwa wanywao. Peponi kuna ulevi, lakini mwenye kunywa ulevi wa duniani haendi kunywa ulevi wa wapi? Wa akhira. Imethibiti hadithi kwamba Mtume amesema, inna ala Allahi ahadan, hakika kwa Mungu kuna ahadi, kwa Mungu kuna ahadi, liman shariba alkhamra fi dunya, kwa yule mwenye kunywa ulevi hapa duniani, an yasqiyahu min tinati alkhabali, kwenda kumnywesha usaha wa watu wa motoni au ile mijasho yao. Ndo ahadi iliyokuweko. Na ulevi huu wa peponi unaburudisha, hauna kukunja uso. Tumefahamiana eh? Sasa ukinywa ulevi wa hapa kukuumiza mafigo na manini maini, basi huko wewe utakwenda kunyeshwa motoni usaha wa watu wa motoni na mijasho yao, na maji mengine mabaya tutakujaona huko kwenye upande wa moto. Umefahamiana hapo eh? Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali safi. Maisha ya afya hayo mshayaona, maji na nini, maziwa na kiburudisho, mwili uburudike. Tumefahamiana, lakini na afya nyingine hiyo. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali iliyosafishwa haina nyuki nyuki. Tumefahamiana. Sio ukauliza nyuki inakusanywa wapi, hiyo si kazi yako. Tumefahamiana eh? Mungu ni Mungu. Huu mfano tuliopewa, mautitum minal ilmi illa kalila tu. Tumefahamiana. Chupa ya maji hii ikaingizwa maji ikaenda ikatiwa kizibo. Tumefahamiana. Ndio ujuzi tuliopewa mdogo mdogo. Uonde risasi umuue nani mwenzako, lakini ujuzi mwingi sisi hatujapewa. Mito mingapi hiyo? Minne hiyo eh? Walahum fiha, na wana wao ndani ya pepo, min kulli thamarati, kila aina ya matunda. Ukitaka fenesi, sio ushabiki wako, utapewa, litakuweko, ladha yake ni nzuri kuliko hili. Tujalie wewe ushabiki wako si korosho, basi zitakuweko.
Na kama tulivyoelezwa kwenye aya kule, kila watakapokuwa wanapewa yale matunda ya peponi watasema kama haya ndio ambayo tuliokuwa tukipewa duniani, lakini watapewa wanaofanana tu. Tumefahamiana eh? Matunda yatakuweko tena yale ambayo nafsi itakuwa inatamani, kama zilivyokuja aya nyingine. Tumefahamiana eh? Walahum fiha, na wana wao ndani ya pepo, min kulli thamarati, kila aina ya matunda ambayo ni mazuri kwa binadamu. Lakini pia jengine, wa maghfiratun min rabbihim, na watakuwa na msamaha wa Mola wao. Je, mtu mwenye kuyapata haya, kaman huwa khalidun finnari, ni kama yule atakayekaa milele motoni. Kaman huwa khalidun finnari, kwa maana mtu mwenye kuyapata mambo kama haya ni kama yule atakayekaa milele motoni. Watakuwa sawa watu hawa? Jibu, hawi sawa. Wasuku maan hamima, watanyweshwa watu wa motoni maji yachemkayo kwa kasi, akikurubisha kwenye uso tu nyama zote zinatoka, na huko amekula mijiti mizakumi. Tumefahamiana eh? Ghislin imemsakama kwenye koo, lazima atataka maji. Mijiti hii michungu ina miba, ataila hivyo hivyo kama wanavyokula wanyama ndivyo atakavyokula watu wa motoni majani machungu yenye miba yatasakama, watataka maji. Maji watakayopewa ni ule usaha watu wa motoni, ima maji yachemkayo kwa kasi, akikurubisha tu kwenye uso wake nyama zinatoka, lakini itabidi anywe. Akinywa tu, faqataa amaahum, yale maji ya moto yaliyochemka kwa kasi hujapatapo kuyaona, yatakata nini? Machango yao. Na maji haya tutakujaona ndiyo adhabu za wengine. Kina Abu Talib yatatiwa kwenye karai la maji moto hayo. Umefahamiana? Lakini ubongo utakuwa kitambo cha miaka 500 unafika mlio wake anavyochemua mtu motoni. Na ndo mtu hufikiria wakati akasema uko peponi na nikaingizwe ati. Umefahamiana eh? Hasa wenzetu kina mama. Kija ukiona kafika hapo na nikaingizwe huko motoni, kwanza usitoe aya wala nini, tulia, mahali sipo pa kumnasihi, mwache kwanza apole. Maana anaweza kuambia sitaki aya vyako, sitaki vihadithi vyako. Unaona sasa unampeleka kubaya zaidi, unanyamaza, nakaa kimya ili arudi, maana wewe huna ayati wala hadithi. Kwa hiyo famauha, maji ya peponi, ghairu asinin, si yenye kuharibika, si yenye kuchacha, ai ghairu mutaghayyirin, si yenye kubadilika ile ladha yake wala rangi, au muntinin, au kunuka. Famauha, basi maji yake peponi, ghairu asinin, ai maana yake ghairu mutaghayyirin, si yenye kubadilika, au muntinin, au pengine kunuka, yakafanya mwani yakaleta ladha nini, harfu nyingine. Kama anna fiha, kama ilivyokuwa hakika ndani ya pepo, khamrul ladhidhun, kuna ulevi mtamu, lam yudannis, usiofanya taka, labda kukaa wakati hata mifunza ikajitokeza kama sikuhifadhiwa kwa makemikali. Kama anna fiha, kama ilivyokuwa hakika ndani ya pepo, khamrul ladhidhun, muna ulevi mtamu unaoburudisha, lam yudannis, usiokuwa na taka. Wakadhalika al-anharu min al-asali al-musaffa, na vile vile muna mito ya asali safi, kadhalika na mito ile ya maziwa. Wa min jamii thamarati, na matunda yote unayoyajua wewe. Tumefahamiana tena, yako ndani ya miti yake, si kwamba unawekewa kwenye kapu, unachuma mwenyewe ukiwa umelala, umesimama. Tumefahamiana, yanakuja wenyewe, na ukilitoa moja yanaota mengine mengi tu, tutakujaona huko inshallah. Hadithi kwa upande wa hadithi namba 2 sasa kuhusiana na sifa ya pepo. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu, kala, kasema, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake. Qala Allahu, kasema Mwenyezi Mungu. Inaitwa hadithi al-Qudusi, eh? Mtume anasimulia Mungu, lugha ni ya mtume, maana ni kutoka kwa Mungu. Mungu anasema a'adattu liibadi as-salihina, nimeandaa kwa waja wangu waliowema, nimeandaa kwa waja wangu waliowema. A'adattu liibadi as-salihina, nimeandaa kwa waja wangu waliowema, ma la ainur ra'at, ambayo hakuna jicho lolote lililowahi kuona. Hata usikie huyo mtume kachungulia pepo, kapelekwa pale mlangoni tu, akaambiwa hebu angalia. Ndio Mungu akamuonyesha onyesha aliyomuonyesha, si kwamba ndo kaingia, tumefahamiana eh? Kapelekwa kuchungulia tu. A'adattu liibadi as-salihina, nimeandaa kwa waja wangu waliowema, ma la ainur ra'at, yale ambayo hakuna jicho lililowahi kuona. Huna uzuri uliowahi kuona, eh? Ndio ukaulinganisha na uzuri wa peponi, maana yake. Tumeelewana hapo eh? Wala udhunun sami'at, wala sikio lililowahi kusikia. Tutamaliza kitabu hiki, lakini utakapokuja kuiona pepo utakuwa kama hukusikia, kwa maana ni zaidi ya vile ulivyosikia. Wala udhunun sami'at, wala sikio lililowahi kusikia. Wala khatara, wala chenye kuzukia, ala qalbi basharin, juu ya moyo wa mtu, yani ukaleta mawazo hivi, ukatulia ukaleta mawazo, labda pepo iko kama hivi. Wala khatara, wala chenye kuzukia kama ni mawazo, ala qalbi basharin, juu ya moyo wa mwanadamu. Yani ukakaa ukafikiria itakuwa pepo basi inafanana na nyumba hii, naona nzuri. Faqra'u, akasema Mtume, someni inshitum, mkitaka, someni mkitaka. Mungu anasema fala ta'lamu nafsun, haijui nafsi yoyote, ma ukhfiya lahum, kile kilichofichwa kwao. Pepo imefichwa jamani. Fala ta'lamu nafsun, haijui nafsi yoyote, yani mtu yoyote hajui, awe mtu au awe jini. Ma ukhfiya lahum, kile kilichofichwa kwao. Ma ukhfiya lahum, kile kilichofichwa kwao, min qurrati ayunin, katika utulivu wa macho. Hujui wewe, utaona huko mbele kwenye hadithi kuna wanawake wako hivi hivi, lakini ukija ukiona sivyo utakavyokuwa umesikia. Ina maana umepata chanzo tu, mambo ni mazuri zaidi. Tayari hapo eh? Tatu, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wafiha, na ndani ya pepo, ma tashtahihi al-anfusu, muna kila zinazotamani nafsi. Wafiha, na ndani ya pepo, ma tashtahihi, muna kila kinachotamaniwa, al-anfusu, na nafsi. Si kwa wewe tu, na wengine watakachotamani chochote kimo. Umefahamiana? Iko hadithi dhaifu kwamba kuna watu, kuna wakati watakuja kutaka ushabiki wao waone ile michezo ya kiduniani. Wengine si ilikuwa akipenda ngumi, mpira, tujalie mcheza mpira akabahatika na ikaingia peponi. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hivyo hadithi dhaifu humu hatukuiweka hata tukija tukifika milango hiyo, lakini mmeiona. Kwa hiyo watatoka kidogo, kutakuwa kuna miti. Tumefahamiana. Kwa yule miti itajiunda kama Bruce Lee na yule nani, yule kijana mwingine hodari Choi nani yule Doho Choi sijui nani wale mimi nikiangalia wale ni hodari. Tumefahamiana.
Kwa hiyo ngumi watazipiga pale ta, ta, ta mpaka ukitosheka unarudi. Pengine mathalani wewe shabiki wako ni mpira, sawa, majani yatajifanya, hata ukichoka unarudi kuzuri zaidi. Ipo hiyo hadithi, lakini tumesema ni dhaifu, humu hatujaiweka, tutakapofikia maswali ya huko sababu mna milango mingi humu. Hapa ndo tunaasa. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa fiha, na ndani ya hiyo pepo, ma tashtahihi al-anfusu, una kila kinachotamaniwa na nafsi za watu, wataladhu al-ayunu, na ladha ya macho ya watu. Yani wewe ladha yako pengine uone hivi na mwenzako aone vile, vyote vitakuwemo. Wataladhu al-ayunu, na yakapata ladha macho. Anatafsirika kimaana tu, kwa sababu tafsiri yake ya asili hiyo lugha inashinda. Wataladhu al-ayunu, na yakapata ladha macho, vitu hivyo vimo peponi. Wa antum fiha khalidun, na nyinyi ndani yake mutakuwa ni wenye kukaa milele. Allahumma ja'alna minhum. Mwisho tunamalizia namba 4 katika migao yetu midogo midogo hiyo. An Daud bin Amir bin Sa'd bin Abi Waqas, hadithi kutoka kwa Daud bin Amir bin Sa'd bin Abi Waqas an abihi. Huyo Sa'd bin Abi Waqas kaipokea kwa baba yake. Siku hiyo Mtume anasema ilikuwa hayupo, na huyo baba yake huyo anjadihi kaipokea kwa babu yake. Tumefahamiana. Na huyo baba yake ilikuwa naye, inaposema hadithi hii hayupo, Mtume anasema hadithi hii hayupo, alikuwepo babu. Babu kamsimulia mtoto, tumefahamiana, mwana yani, na mtoto kamsimulia mtoto wake. Ndo ilivyo hii hadithi. Hadithi hii ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi kabisa. Itakayokuwa ni dhaifu, mwisho kuna maelezo tumeiwekea. Kiona iko hivyo hivyo, manake ndo ina asili mia mia moja. Anasema kala, kasema huyo Mtume, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, lau anna ma yuqillu dhufurun, lau hakika kile kinachobebwa na ukucha. Tutayatafsiri maneno magumu, pepo ina hadithi za pepo zina maneno magumu, tumeyatafsiri mengi yao kurahisisha. Lau anna ma yuqillu dhufurun, lau hakika kile kitu ambacho kitapunguzwa na ukucha, mimma fil jannati, katika vile vitu vya peponi, bada kingeli dhihiri. Tujalie ukucha wako ukachote mchanga ule wa wapi ule? Wa peponi. Ishafahamika tunakoelekea. Lau hakika kile kinachopunguzwa, yani kinachobebwa, tutafsirie hivyo. Lau hakika kile kinachochukuliwa, kwa lugha nyingine, lau hakika kile kinachochukuliwa na ukucha, mimma fil janna, katika vile vilivyo peponi, bada kingeli dhihiri hapa. Tujalie mtu ende kwenye pepo ana ukucha wake, achote mchanga au aguse kitu akilete hapa duniani kidhihiri. La zakharafat ma baina khawafiqi samawati wal ardi, kingelipamba ma baina khawafiqi samawati wal ardi, vilivyo pembeni mwa mbingu na ardhi, vyote vingelipambika vikang'ara. Kitu kidogo tu hicho. Hayo mambo si ya kawaida, tumefahamiana. Lakini walau anna rajulan, lau hakika mtu mmoja, min ahli aljanna, katika watu wa peponi, italaa, angelichomoza tu hivi kidogo akatoka kule kwenye pepo yake, fabada asawiruhu, bangili zake zile zikadhihiri. Wanaume na wanawake siku ya Kiyama wanakwenda kuvishwa bangili, eh?
Wahullu asawira. Tumefahamiana sisi hapa tumezuiliwa kwa sababu huko mambo yako bangiri tutakujaona mbili za dhahabu, mbili za fedha, mbili za yakuti, mkono tatu tatu, au utavaa mbili mbili na we mwanamume. Tumefahamiana. Siku moja mtu mmoja alinilalamikia kwamba mkewe hariziki mpaka amtie wanja na rangi ya mdomo. Nikamuuliza huwa anakuonyaje, kuonaje? Asema natoka maana nakanga ni ya kweli, nakanga ananivisha hapa. Tumefahamiana. Kwa hiyo ananiona mzuri, kwa hiyo na sisi watakwenda kushika adabu yao wanawake. Tumefahamiana. Na sisi tutakuwa wazuri, tutaona huko huna ndevu za hapa wala za humu, macho yako ya wanja kabisa. Tumefahamiana eh? Sasa au amepewa kutubabaisha tu hawa, lakini mambo yako huko, kwa sababu tutakuwa sura moja tu. Nani atakuwa mshindi? Yule ambaye hajawahi kujipamba yule akapambwa upya ndo anakuwa mshindi kuliko hata hapa duniani. Angalia, mwanamke siku zote anajipamba, akiolewa anakuwa vipi? Hata ukina mama utasikia hata hakutoka, keshazoea kujipamba. Tumefahamiana eh? Sasa anasema Mtume, walau anna rajulan, lau hakika mtu mmoja, ay mwanamume mwanamke, kwa hapo imetumika kilugha eh? Min ahli aljanna, katika watu wa peponi, italaa, angelichomoza kidogo tu hivi kama kuchungulia kule kwenye pepo yake, fabada asawiruhu, na zile bangili zake zikadhihiri, la tamasa lau ashamsi, zingeliuzima mwangaza wa jua, zingeliuzima nini? Mwangaza wa jua, kama tatmisu shamsu, kama linavyozima jua, lau an-nujumi, mwangaza wa nini? Nyota. Tutakujaona huko kwenye sifa za mahuru laini, naye kama atacheka tu lile jino alitoe nje. Hadithi imekuja mfano wa hii, imefahamiana. Patang'ara hapa, tujiulize kitu gani hicho. Hapa inasifiwa pepo kupitia hadithi hii, zitakuja hadithi nyingine kwa milango mingine. Tumefahamiana eh? Kuonyesha kwamba huko peponi kuzuri, ile bangili tu ijitokeze huku, basi itauzima mwangaza wa jua, kama vile ambavyo jua linazima mwangaza wa nyota, kwamba tena kuna kuwa mchana na nyota hali ziko. Lakini ndo tumeona hapo, lau annama yuqillu dhufrun, lau hakika kile kitu ambacho kinabeba ukucha ni kinachukua ukucha, mimma fil janna, katika vile vilivyo peponi, baada ya kengele dhihiri, jali mtu akachota vijichanga kwa ukucha, tumefahamiana, au hata tunda pengine kaligusa kikaganda kitu kwenye ukucha, basi dunia yote, pembe zote za dunia zingeling'ara, zingelipambika. Hadithi hiyo rawahu Tirmidhi, ukitaka fuatilia, na sio huyo tu, tumefupisha tu wapokezi, kaiangalie na daraja lake utaiona. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Yuqillu yahmiluhu, ndio tukasema ma yuqillu dhufru, kile kinachobebwa na ukucha, kinachochukuliwa na nini? Ukucha. Umefahamiana eh? Ni kama ile wa mastaqallat bihi kadami, na kile ambacho kimebeba unyayo wangu, yani miguu kwa kula. Na neno hili la zakharafat, kwa maana la tazayanat, zingelipambika, zingeli ng'ara. Na hii khawafiku maana yake aljihatu, eh? Tukasema pande zile, aljihatu lati, pande ambazo takharuju minha riyahu alarba'u, hutokea pepo nne. Kuna upepo wa kaskazi, wa kusi, wa matalai, na ule wavuvi huita upepo gani wa huko chini? Umande. Ni pepo nne, yani pande nne hizo zote.
Khawafiqu maana yake aljihatu allati takhruju minha riyahu alarba'u, ambazo hutoka pepo aina nne. Kwa hiyo watukufu na darasa kwa leo hii tutaweka hapa, walillahi alhamdu. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atuafikishe sisi kufanya mali njema, ili mazuri kama haya tushindane kwenda kuyapata, na atuwafikishe sisi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.